Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, nao wakaja mbele wakishangilia, kijana na binti moja. Mchungaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana kwa kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye akajibu nimempenda nitamuoa hivyo hivyo, sijawahi ona upendo
kama huu.
Amen. Sijawahi ona upendo kama huu. Upendo, upendo hauko katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani wenye raha. Uthibitika
wakati wa shida,
uthibitika,
wathibitika wakati wa shida.
Eti, daima upendo una sura mbili, japo kweli wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, karaha, wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo
upendo hupimwa.
Sasa jipime kama kweli wewe unao upendo. Ulimpenda bure jirani yako alipokusengenya, alipokwambia achana na mwanangu, wewe ukajibu
nimempenda tawa hivyo hivyo,
sijawahi ona upendo Bwana Yesu asifiwe.
kama huu.
Sijawahi ona upendo. Tuimbe wote kwa neema ya Mungu. Upendo.